Pale mlipo na mnapotufuatilia, sisi ni wanafunzi wa mzaliwa wa pili ambaye ni ZOULOULA 100, na neno limeweza kuruhusu tuko hapa, ni mtaa wa kati kabisa, maeneo ya Kahama mjini, manispaa wilaya ya Kahama. Kwa hiyo tuko hapa na kaka ambaye ataweza kuzungumza na sisi baada ya muda mfupi. Mimi ni Boniface Mayunga, niko na mwenzangu hapa, naomba aweze kujitambulisha.
Kama nilivyojitambulisha, mwenzangu amejitambulisha hapa. Mimi naitwa Lau Nkavama, pia ni mmoja kati ya wanafunzi wa mzaliwa wa pili ZOULOULA 100. Tuko hapa stendi kuu jirani kabisa na ghorofa la KAM, maeneo haya kwenye senta muhimu sana ambako nauza kahawa, fanya biashara tofauti tofauti. Kila mmoja yuko busy na mambo yake, lakini sisi tumekuja kupaza sauti ili ndugu zetu waweze kupenya katika siri zilizofichika. Kama alivyojitambulisha kakaangu hapa, kuna mgeni wetu ambaye yuko hapa anataka ujue ukweli. Kwa nini dini ziko nyingi? Kwa nini kuna madhehebu mengi? Kwa nini kuna sarakasi za kila aina? Haya yote tutakwenda kuyapata kupitia kipindi hiki muhimu kabisa cha tafakari katika mambo mengi mazito ambayo yapo katika ulimwengu huu, ulimwengu wa kivuruge, ulimwengu wa changanyikeni. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu mnaofuatilia ukweli huu, fuatilieni kwa umakini na kwa ukaribu, mpate kujua siri zilizofichika ambazo zimefunuliwa na mgeni wa ajabu ambaye amekuja katika dunia yetu hii tunayoishi. Mgeni si mwingine ni ZOULOULA 100, kwa rangi yake ni nyeusi. Tunaye live katika hali inayoonekana. Haya tunayoongea sio maigizo wala ombea wala uzushi, ni ukweli halisi katika hali inayoonekana. Naomba nimkaribishe kaka sasa aendelee kumkaribisha mgeni wetu ili apate tafakari, ajue kwa nini dini ziko nyingi, kwa nini kuna madhehebu yako mengi. Je, ukweli uko wapi? Je, huyu Mungu tuliye tena wazungu tunayemwabudu na kumtukuza ndiye mwenyewe husika au tumepigwa na chuma kizito na hao wazungu na damu mchanganyiko, kwa maana Wanefili na Waarabu na kadhalika. Asante sana kaka, uendelee na majukumu mazito ya kumpa tafakari ndugu yetu, aulize maswali yake yoyote magumu duniani. Neno la Luba liko tayari kutoa majibu sahihi.
Asante kaka Lau Nkavama. Kaka, kwa utangulizi tu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kulwa James Limbu, ni mkazi wa hapa Kahama, ila ni mzaliwa wa Mwanza Magu, na dini yangu ni Mkristo, nampenda Yesu.
Kaka? Ndio. Asante kwa utambulisho huo. Kama jinsi ulivyosikia, sisi ni wanafunzi wa mzaliwa wa pili ZOULOULA 100 na tuko hapa kwa ajili ya kukushirikisha kuhusiana na ukweli huu. Kama ulivyosikia kakaangu hapa amesema kwamba kuhusiana na dini, maana kila kukicha madhehebu yanazidi kuongezeka. Wewe unatafakari namna gani hilo? Maana umetangulia kusema pia wewe ni
Upande wangu mimi jinsi ninavyofahamu, dini kweli zimekuwa nyingi. Kuna wakati unaweza ukajiuliza kwa nini dini zimekuwa nyingi, na ninapojiuliza vile, kuna wakati majibu unakosa kwa namna moja ama nyingine, lakini kuna watambuzi ambao wanafahamu zaidi kuhusiana na hivi vitu vilivyojitokeza. Unaweza ukajiuliza kwamba umuulize, lakini unaishia tu kutafakari na kusema kwamba basi pengine labda ndio siku za mwisho, kwa sababu kitu ambacho nakiamini, haya madhehebu yote yanayoongezeka haya, sote tunamwabudu Mungu mmoja, lakini japo kuna wengine wanaabudu miungu na vitu vingi na kadhalika. Kwa upande wangu mimi nishajiuliza kwamba kwa nini madhehebu yameshakuwa mengi, nilishashindwa kupata majibu. Pengine kwa sababu nyinyi ni viongozi wa dini, naweza nikapata majibu sahihi kutoka kwenu kwa siku ya leo kupitia nyinyi.
basi kwa siku ya leo utakwenda kutambua tu kwa kifupi kwamba ikiwa unaona madhehebu na ikiwa unaona dini nyingi, unaweza pia ukajiuliza kwamba sasa ikiwa kweli kweli Mungu anayeabudiwa ni mmoja na madhehebu yako mengi, hapo ndipo unapata kuelewa kwamba kuna jambo ambalo limefichika, kwa sababu sisi tuko hapa tutakwambia kwamba kulingana na mafundisho ambayo unayasikia kwa siku ya leo, dini unazoziona zote ziko katika uongo. Hakuna dini ya kweli hata hii moja, kwa sababu kati ya hizo dini utaona kwamba wanazungumza kwamba ni huku ndiko Mungu anaabudiwa aliye wa kweli, kwamba ni huku ndiko unaweza ukaokolewa. Unaweza ukasikia tena wengine wanasema kwamba ubatizo huu wa maji machache kwamba haufai, inatakiwa ubatizo kwa maji mengi, na wale wengine wanakuja kuwaambia wale ambao wamebatizwa kwa maji machache kwamba hawa hawawezi kuokolewa na wakifariki hawatamuona Mungu, wataenda kuungua milele na milele jehanamu. Hivyo wanawaambia sasa kwamba warudi Tena waje wabatizwe kwa ubatizo wa maji mengi. Hiyo inaleta mikanganyiko sana, lakini ukweli huu utakupa tafakari kuonyesha kwamba dini tulizoletewa sio dini za kweli, kwa sababu kuna Waarabu. Waarabu si unawafahamu?
Ndio.
Waarabu walituingiza kwenye utumwa, wakatuletea dini. Je, hivi kweli kweli walibadilika wakawa watu wazuri?
Kwa tafakari yangu mimi jibu linakuja ni hapana.
Haya, wazungu mpaka wakati huu wanatuibia dhahabu zetu, wanafanya bara la Afrika lisiweze kuendelea. Na tena masomo shuleni, wanafunzi wanafundishwa kwamba watu weusi wametokana na nini? Na nyani. Sasa hivi kweli kweli ikiwa walileta dini, hizo dini zinaweza zikawa za kweli?
Jibu linakuja ni hapana.
Sasa walishawahi kusimama labda kusema kwamba jinsi wanavyotufanyia labda sio kitu kizuri? Ulishawahi kusikia?
Hapana.
Na ndio maana sasa ndio.
Shukuru. Cha kwanza kabisa hongereni kwa kuitambua kweli ya Mungu, ila cha kuwapa nguvu tu, sichoke, kwa sababu sisi binadamu kila mmoja ana uelewa wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mfano, kwa jinsi mlivyokuja hivi, si kila mtu anaelewa kwa hiki mnachokifanya, ni wachache, mpaka uwe na hofu ya Mungu na nidhamu ya uoga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna mwingine unaweza kumpata kwa kumweleza hiki kitu akaona kama vile yani unampotezea muda, unaona, lakini kwa sababu kutokana na uelewa wa mtu, nyinyi msichoke kulifanya hili jambo.
Ndio. Ndio.
Naamini Mwenyezi Mungu yupo pamoja na nyinyi na atawatia nguvu, na naamini kwa hiki mlichokifanya mnaweza mkaokoa baadhi ya watu waliolala wakaamka wakaitambua kweli ya Mungu ni ipi na kweli ambayo si ya Mungu ni ipi.
Athumani mzawa, yaani mzawa wa dini ya Kiislamu.
Mzawa. Asante.
Nashangaa sasa hivi kwa nini madhehebu yamekuwa mengi.
Asante. Sisi kwanza ni wanafunzi wa Mzaliwa wa Pili ZOULOULA 100, ambaye ni mwalimu pekee kwa nyakati hizi, na neno limeweza kuruhusu tumeweza kufika hapa. Kulingana na swali lako, kwa nini madhehebu ni mengi na dini zinaongezeka sana? Ni kwa sababu dini ziko katika uongo. Kwa sababu unapoangalia kuhusiana na wingi wa dini, na kila kukicha kuna madhehebu ambayo yanachipuka ndani ya hizo dini, na kuna wachungaji ambao kila wakati wanazidi kuambiana kwamba mchungaji yule hayuko katika ukweli, dini ile haipo katika ukweli, kwamba hawawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ni kwa sababu ya mapokeo ambayo yameletwa na wakoloni. Kuhusiana kabisa kabisa na swali lako kwamba kwa nini dini ziko nyingi, lengo la hizo dini ni biashara tu, na lengo halisi lililojificha humo ndani ya dini ni kumwangamiza mtu mweusi, kwa sababu ukiangalia barani Afrika dini ziko nyingi sana, hata wewe mwenyewe unashuhudia. Sasa wewe unaweza ukajiuliza, sasa uende dini gani au dhehebu gani ambalo litahubiri ukweli? Lakini sisi hatuna haja ya kukuambia kwamba uendelee kubaki kwenye hizo dini au ukubali haya mafundisho, maana kinachotakiwa ni kuchunguza. Kuchunguza ni kama ifuatavyo. Waarabu walituingiza kwenye utumwa, na kuna mababu zetu ambao walifariki kwa ajili ya utumwa. Bila shaka unakumbuka, au hiyo historia hujawahi kuisikia?
Endelea.
Hiyo historia ilisababisha mababu zetu wengine waingie katika uoga, na kwa kweli wengine walichukuliwa wakapelekwa utumwani. Kwa hiyo Waarabu nyakati hizo sasa walipokuwa wanatutumikisha kwenye utumwa kwenda kutuuza, baadaye sasa waliona kwamba namna gani ili waweze kurejea tena kwa wakati mwingine, na walirejea sasa kwa mfumo wa dini. Kwa hiyo dini ambazo zimeletwa na Waarabu haziwezi zikamwokoa mtu mweusi, maana lengo ni lile lile tu, ni kumuingiza mtu mweusi katika utumwa. Na sio Waarabu tu, hata wazungu. Wazungu wakati huu si wanatuibia mali zetu?
Endelea na kusikiliza.
Wazungu wanasababisha hata bara la Afrika lisiweze kuendelea. Bila shaka hata wewe mwenyewe unaona kwamba kuna taasisi ambazo zipo ambazo wanazileta, lakini lengo sio kumsaidia kabisa mtu mweusi. Hata ukiangalia nchi za Afrika zinapotaka kujikomboa, wanapoomba labda msaada kutoka kwenye hizo nchi, misaada yao ni kwa lengo la kutukandamiza. Sasa unapotafakari hivyo, je, kwenye upande wa dini, kwa nini je walisahau kweli kweli ili watuletee dini za ukweli? Na kingine ambacho takachoweza kutafakari, Kwenye hizo dini, je, kuna uwakilishi wowote wa mtu mweusi kama picha? Picha labda ya nabii fulani wanamchora, labda alikuwa mweusi, labda malaika alikuwa mweusi, labda mkombozi alikuwa mweusi. Kuna uwakilishi wowote? Wewe unavyotazama, unavyofikiria?
Mimi kufikia kwangu nafikiria maandiko matakatifu, Biblia na Qur'ani,
Ndio.
vitabu vya Mungu ndio vinaniongoza. Kwa picha ya binadamu siwezi nikayaamini, naangalia maandiko matakatifu, Qur'ani na Biblia, kwa sababu zile zimetoka haya kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zikatoka kwa Mwenyezi Mungu, ndizo zile zile ambazo anazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa
Kwa hiyo sasa mimi hivyo ndivyo ninavyoamini.
vinakuongoza. Basi kuna andiko moja inapatikana kwenye Qur'ani na kwenye Biblia ambayo inamuongelea Ibrahimu kwamba aliambiwa na Mwenyezi Mungu amchukue Isaka mwanaye mpendwa kwa ajili ya kwenda kumtoa sadaka. Na lengo la Mungu kufanya hivyo ni kuangalia imani ya Ibrahimu, yaani kupenda kumjaribu kuona ikiwa Ibrahimu anampenda, anamwamini. Hivi kweli kweli unavyotafakari hapo, Muumba si aliumba kila kitu?
Mwenyezi Mungu aliumba kila kitu. Je, nakuuliza swali, katika wewe muongozo unaokuja kuongoza watu na kujua imani za watu na dini ya kweli ni ipi?
Ndio. Ndio.
Je, nauliza swali, dini ya kweli ni ipi? Kulingana na madhehebu yamezidi duniani.
Asante. Sisi tunaamini kwamba hakuna dini ya kweli hata hii, hata moja, zote ziko katika uongo.
Moja.
Na ndiyo maana ili uchunguze ni mojawapo ya andiko ambalo nimelizungumza hapa kwamba Mungu anamjaribu Ibrahimu ili kuangalia imani lake. Ina maana Mungu anapojaribu kiumbe, je, anakuwa anajua baadaye au anakuwa kabla, anakuwa bado hajajua matokeo yake kulingana na kujaribu?
Je, kama hamna dini ya kweli, na nyie mmepataje uongozo wa kweli wa kuja kuhamasisha watu na kuwafungua nafsi zao, mioyo zao kujua ukweli wa Mwenyezi Mungu?
Ndio. Sasa ukweli ni kama hivi unavyosikia, yaani tunapochunguza au kukushirikisha ni kutafakari kwamba ikiwa kweli kweli tunayoyaongea ni ukweli au ni uongo, kwamba Mungu anajaribu kiumbe ambacho amekiumba ili aone kwamba kinampenda au hakimpendi. Hivi kweli kweli huyo atakuwa ni Mungu wa kweli kabisa ambaye yuko nje ya majira na nyakati?
Nimekusikia, bado niko pale pale, bado nauliza, je, nyie dini ya kweli na mwongozo wa kweli mmesoma kitabu gani na aya gani na Biblia gani, ili mniambie na mimi nipate nisome nipate ukweli?
Ndio. Basi tuna maandiko baadhi ambayo naweza tukakushirikisha ili kuweza tu kutafakari, sawa? Kuna andiko ambalo ndani ya Biblia linaongelea kwamba dini hizi ambazo tumeletewa ni mila za wazungu ambazo ziko katika uongo. Lipo humu ndani ya Biblia, tunaweza tukakusomea.
Hebu naomba nisomee nilisikie.
Ni Yeremia 10:3. Yeremia 10:3. Yeremia 10, Yeremia 10:3, nitaanzia mstari wa pili. Inasema hivi: Mwenyezi Mungu asema hivi, msijifunze mienendo ya mataifa mengine, wala msishangazwe na ishara za mbinguni. Yaacheni mataifa mengine yashangazwe nazo, maana mila za dini za watu hawa ni za uongo. Mtu hukata mti msituni, fundi akachonga kinyago cha Mungu kwa shoka. Hili andiko linathibitika ndani ya dini. Wanaposema hapa kwamba Mwenyezi Mungu asema hivi, msijifunze mienendo, ina maana ni mojawapo ya kuiga mila na desturi za watu wengine, yaani mataifa mengine, mfano Waarabu au Wazungu. Yaani mtu mweusi ni taifa jingine, ila anapoiga mienendo ya hawa watu, Mungu anahapendi na anakataza, na anasema kwamba yaacheni mataifa yaendelee na mila zao. Na hapa anaposema kwamba mila, maana mila za dini za watu hawa ni za uongo. Mtu hukata mti msituni, fundi akachonga kinyago cha Mungu kwa shoka. Maana yake ni kwamba yani ndani ya hizo dini utakuja kuona kwamba kuna masanamu, na yale masanamu unakuta tu ni mamiti tu ambayo Fundi alienda msituni akachonga hicho kinyago akakipaka rangi, na baadaye analetewa mtu mweusi kwamba akibusu, kwamba akiabudu, kwamba anaaminishwa labda mkombozi wake au Kristo wake au nabii wake alikuwa na muonekano wa rangi hiyo. Kwa hiyo Mungu anasema kupitia hizo dini zinazowakilisha mapicha kama hayo, hizo mila ni za sana. Ndugu zetu, kwa wale ambao mmetutazama na mmetufuatilia sehemu mbalimbali, tulikuwa na Kahama TV na Mbantu Media. Kama mnavyojua, kila wakati tuko nao kwa ajili ya zoezi letu hili la kueneza ukweli huu ambao umeletwa na Mzaliwa wa Pili ZOULOULA 100. Ndugu zangu, tunaomba tu myachunguze yale tuliyoyazungumza na kuyatafakari. Kwa kweli sio kazi ambayo ni nyepesi, ni kwa uweza wa neno tu na nguvu kupitia Mzaliwa wa Pili ZOULOULA 100 tumeweza kufika maeneo ya Igalilimi hapa, maeneo ya Kahama mjini, sehemu ambayo kuna watu wa kila aina kwa ajili ya majukumu yao ya kibiashara. Hapa ni manispaa Kahama mjini, na mimi ni Boniface Mayunga, mwanafunzi wa Mzaliwa wa Pili.
Asante sana ndugu yangu mtangazaji mnayejumuika pamoja nasi. Kama jinsi ambavyo kaka ametambulisha kuwa tumefika muda ambao wa kufunga zoezi hili la kueneza neno. Hapa tulipo ni kwenye uchochoro mdogo kabisa na mwembamba katika eneo la msikiti mkuu wa Ijumaa hapa Kahama mjini. Ni msikiti maarufu sana katika misikiti yote. Basi hapa ndio eneo ambalo tulipo kwenye uchochoro huu, na tumetoka muda mfupi tu kuongea na mama mmoja anayelisha chakula eneo hili. Kwa hiyo tupo katika harakati za kueneza neno. Kama mjuavyo, ukweli huu watu wanahitaji kujua siri nyingi sana, lakini nani wa kuweza kueneza, nani wa kuweza kupaza sauti? Ni sisi. Kwa hiyo hapa kwa muda huu tunazidi kushukuru neno la Muumba kutuwezesha kumaliza zoezi hili kwa siku ya leo, na neno tupa nguvu siku nyingine tuweze kupaza sauti na ndugu zetu watangazaji wanaotusapoti katika kazi ngumu ya kujitolea, maana si kazi rahisi, ni ngumu sana. Mimi namalizia kwa kusema kuwa ni mwanafunzi wa Mzaliwa wa Pili ZOULOULA 100. Majina yangu ni Lau Nkavama. Asanteni sana. Muumba wa kweli awabariki, azidi kuwasaidia ndugu zetu mnaochunguza ukweli huu. Asanteni sana.